Changamoto zipo nyingi sana katika elimu ya Tanzania kwa sababu kutokana na takwimu zilizopatikana katika utafiti wa Sauti za Wananchi ambao ni mradi unaoendeshwa na Twaweza, tumegundua kwamba kuna changamoto nyingi, ambapo mojawapo ni kwamba hizi changamoto zinazokumba shule za serikali. Katika tafiti yetu imeonyesha kuwa asilimia 80 za kaya zina watoto wanaosoma shuleni na asilimia 90 hao watoto wanasoma shule za serikali. Na tulipouliza changamoto gani zinazokumba shule za serikali, wakasema ukosefu wa walimu ambapo ni asilimia 34, ukosefu wa madawati ambapo ni asilimia 30, pamoja na asilimia nyingine zinaelezea ukosefu wa vitabu, walimu hawafundishi vizuri, pamoja na watoto wanakosa kabisa chakula wakati wakiwa shuleni. Na pia tukaangazia swala la ushiriki wa wazazi, na changamoto ambayo zaidi walisema watu ipo ni ukosekani wa ushiriki wa wazazi katika elimu ya watoto ambapo asilimia 85. Nyingine walisema kukosekana kwa miundombinu, kukosekana kwa walimu, pamoja na wanafunzi kutokuwa na nidhamu. Tukauliza ni changamoto gani zinazowakumba watoto walio mashuleni ambazo hazihusiani na elimu. Na walisema kwamba changamoto kubwa ni ushawishi kutoka kwenye makundi rika ambao ni asilimia 16, umaskini wa familia asilimia 14, na mimba za utotoni ambapo ni asilimia 12. Watoto wanapewa kazi nyingi za nyumbani na pia wanakosa mlo, maanake wanakosa malezi ambayo yanatakiwa. Tunaweza kuwa je, katika familia yake kuna mtoto au watoto ambao waliacha shule kwa sababu ya mimba za utotoni, aidha wakiwa shule ya msingi au ya sekondari? Asilimia 23 wamesema kuwa katika familia yao kuna mtoto ambaye amekumbwa na hiyo hali. Na tulipouliza je, hao watoto wanafanya nini, asilimia 76 wamesema kuwa hao watoto sasa hivi ni wamama wa nyumbani, maana yake wako tegemezi. Tukauliza je, kitokee nini kwa mtoto ambaye amepata mimba wakati yuko shule ya msingi au ya sekondari? Na asilimia 62 ya wananchi wamesema kuwa huyu mtoto arudishwe shuleni baada ya kujifungua, wakati asilimia 21 wakasema kwamba huyu mtoto afukuzwe moja kwa moja, na wengine wakasema mtoto aendelee shule wakati yuko mjamzito au aendelee na elimu katika shule nyingine.